Amani katika jamii ni jambo nyeti sana, na ndiyo maana kila siku Umoja wa Mataifa na jumuiya za kimataifa zinasisitiza watu kuishi kwa amani. Hii ni kwa sababu amani ndiyo chachu ya maelewano, upendo, mshikamano na maendeleo katika jamii. Aidha, amani inapokosekana, maisha ya mwanadamu yanakuwa hatarini. Tunafahamu kwamba wajibu wa kwanza wa kimaadili wa mwanadamu yeyote yule ni kulinda uhai na maisha ya watu. Kukosekana kwa amani miongoni mwa wanajamii ni tishio kubwa la uhai dhidi ya maisha ya watu wenye jamii na ustawi wake. Katika jamii za kisasa, mojawapo ya vitu vinaweza kusababisha kutoweka kwa amani au kuwa na vita ya ndani ni masuala ya imani za kidini. Kwa mfano, mwaka 2013 uliibuka mgogoro wa kuchinja uliohusisha waumini wa dini mbili na kuleta taharuki ambayo haikuwa ya msingi kwa wakazi wa Mwanza na mikoa ya jirani, na mifano mingine mingi ambayo jukwaa hili linaweza kuwa sio sehemu yake. Ni ukweli usiopingika kwamba jamii zetu au jamii zenu zinahusisha watu wenye imani tofauti tofauti za kidini. Pamoja na kuwapo kwa imani tofauti tofauti za kidini, lakini katika taifa letu hakuna dini ambayo inabaguliwa katika upataji wa huduma muhimu za kijamii, iwe ni elimu, matibabu, ajira na kadhalika.